Kuja leo hapa Mwanza, kama mnavyofahamu, tulipata taarifa siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili kuhusu kuzama kwa kulala kwa meli hiyo ya MV.CLARIAS hapo katika bandari ya Mwanza North. Kwa hiyo tukaona haja ya kwamba kuja kama sisi ni wadhibiti wa shughuli za usafiri majini, kuja kuona kitu gani kimetokea na kwa nini hiyo meli imetokea cha kutokea. Lakini kama mamlaka ya udhibiti wa usafiri majini pia tuna jukumu la kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha hiyo meli kulala ikiwa bandarini. Lakini kikubwa kwanza cha msingi, ile meli ilikuwa haina abiria wala mizigo. Kwa hiyo hakuna mtu aliyepoteza maisha au mali ya mtu ambayo ilipotea kutokana na hicho chombo kulala hapo katika bandari. Kilikuja na mizigo kutoka bandari moja Gosbek iko mkoa wa Kagera, ikaenda kushusha eneo la Kirumba, lakini ikaja ikapaki pale. Sasa kwa taarifa za awali ilipaki ikiwa salama, lakini kufikia majira ya alfajiri ya kuamkia Jumapili jana ndio tukapata taarifa kwamba hiyo meli imelala, imefunga katika meli nyingine. Kwa hiyo meli ikapata changamoto ya kulala. Sasa kufikia hadi leo hii tukaamua asubuhi ya leo tuje kutoka Dar es Salaam, na tumeshafanya ziara ya eneo la tukio na kukutana na mkurugenzi mkuu wa MSL na baadhi ya wahandisi pale, lakini pia na wamiliki wa vyombo waliopo katika Ziwa Victoria, nao wanatoa ushirikiano kuhakikisha hicho chombo kinainuka. Tumekutana na Meja Songoro pale na Mzee Katana, na wameleta vyombo vyao pale kwa ajili ya kusaidia kuinua kile chombo. Sasa kubwa la kusema ni nini kwa hatua ya sasa? Hatua ya sasa bado kinachoendelea ni kufanya utaratibu wa kukitoa chombo katika maji, kukiokoa, kwa sababu ni meli na bahati nzuri imezama maji mafupi, inaweza ikainuliwa ile meli, lakini ikiinuliwa tunaamini inaweza ikapelekwa Mwanza South tukaipandisha juu ili sasa tuifanyie uchunguzi, na ndio maana nimekuja na wataalamu wao ambao wamebobea katika masuala ya kuchunguza chanzo cha meli. Lakini kuanzia leo pia tutaanza hatua za awali za uchunguzi, tunasema initial investigations, kuongea na wale ambao walikuwa wanaendesha hicho chombo, kwa sababu kulikuwa kina captain na crew. Kwa hiyo kuna mabaharia pale. Kwa hiyo wataalamu wataanza kufanya mazungumzo nao kupata hali ya chombo tangu kilipotoka Mwanza kwenda Gosbek na kurudi Mwanza, kilikuwaje, performance na behavior ya meli ilikuwaje, na ndio itasaidia sasa kuanzisha investigation. Kwa hiyo kubwa tunawaomba muwe na subira, tukishapata hiyo taarifa rasmi tutaongea na vyombo vya habari na kujulisha umma, lakini kubwa tunalotaka kuensure ni kwamba ndio chombo kimelala, lakini hakuna mtu aliyepoteza maisha wala mzigo. Ni meli tu yenyewe ilikuwa imepakiwa kwa hiyo ikalala.
Katika uundwaji wa meli wowote, kikawaida kwamba kunakuwa designer anaunda the way anavyotaka meli yake iwe, lakini baada ya kuunda meli kiutaratibu kwamba kunatengenezwa kama modo au kama mold ambayo inafanyiwa majaribio, towing tank ambayo inafanyiwa majaribio kadhaa kuangalia the way itakavyo behave wakati inafanya ile kitu ambacho inatakiwa kufanya kulingana na aina ya meli. Sasa kulingana na majaribio ambayo yanayokuwa yamefanyika na vitu vyote vya kiusalama vinavyokuwa vimeangaliwa, kama itaonekana kwamba itaweza kukidhi yale matakwa ya chini ya kiusalama, hivyo basi inaweza ikatumika. Sasa kwa minajili hiyo ndio maana unaona kwamba meli nyingi zinakuwa na bodi ambazo zenye kufanana, na mara nyingi hii inategemea na sehemu ambayo meli inapokuwa ina operate, kwamba je, kunakuwa kuna wave za kiasi gani. So kulingana na hizo majaribio ambayo yanayofanyika wakati wa uundwaji, baada ya msanifu kuunda ile bodi ambayo ana propose anavyotaka iwe, basi ndio inapelekea inakuwa hivyo. Kwa hiyo ni kutoe shaka kwa kusema kwamba unapoona bodi zinafanana, kwa maana kwamba tayari zimeshafanywa majaribio na zinakidhi matakwa yote ya kiusalama.
Unavyojua meli inaelea juu ya maji, kwa hiyo kuna possibility nyingi, kuna uwezekano mkubwa wa maji kuingia katika sehemu tofauti tofauti. Kwa upande wa engine, unajua kabisa engine system zake, mifumo yake ya upozaji yote inategemea maji.
Kutoka ziwani. Kwa hiyo entrance za maji ni nyingi sehemu tofauti tofauti. Kuna valve, kuna mabomba mbalimbali ambayo yanasaidia mzunguko wa maji ili kuweza kupoza mitambo. Na kingine pia tuna shaft ambayo inaenda inatoka kwenye sehemu ya meli ambayo inaenda kufunga kwenye propeller. Hiyo pia inakuwa subjected kwenye maji. Zote hizo zinaweza zikawa ni entrance za maji. Kwa hiyo kujaa kwa maji kwenye meli inaweza ikasababishwa na sababu nyingi sana. Kiujumla, kwa sasa hivi hatuwezi tukawa na jibu la moja kwa moja kusema ni jinsi gani maji yanaweza kama yameingia kwenye meli ile, lakini possibility na uwezekano mkubwa ni sehemu tofauti tofauti za meli ambazo kwa sababu zinaweza zikapelekea maji kuingia. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha tunaweza kuidentify, kuweza kutambua chanzo cha maji yaliingia vipi kwenye meli ile.